Yohana 15 mstari wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anaongea, anasema yeye ni mti wa mzabibu. Na nyinyi mnajua ya kwamba mti wa mzabibu ilianza kule Israeli. Na mti wa mzabibu ina matunda tamu sana. Hata wakati mmoja nimewaletea tukakula meza ya Bwana kwa mti wa mzabibu, kwa zabibu yenyewe. Mzabibu ina matunda ile tamu, ni tamu sana. Na hiyo mzabibu ikikaa, ukiweka kwa maji umefinya ilale mpaka kesho. Ukikunywa kesho unalewa. Inakuwa ni pombe. Ni kama hii mnazi, hii watu wanatega. Unatega inaingia alafu watu wanakunywa. Sasa mti wa mzabibu ni tamu sana na ni mti ambaye inapendwa sana. Sasa Yesu akasema ya kwamba mimi ndio mti wa mzabibu. Na Mungu baba yake akasema ni baba yake ndiyo mkulima, analinda ile mti wa mzabibu. Nimesema ya kwamba ukumbuke mti wa mzabibu ni mti mtamu, yani ina matunda, anazaa matunda mingi ambaye kila mtu huitaka. Hiyo matunda yake hupimwa na kilo, alafu nauziwa, ni ghali sana. Inakusa kule Israeli na nchi zingine kama South Africa wameanza kukusa hiyo mti. Hiyo mti utatafuta Kenya haiwezi kukua kwa nchi zingine. Hiyo mti ilikuwa katika nchi ya Israeli peke yake. Utatafuta Kenya hakuna. Na hiyo mti mbegu yake haina mbegu ndani. Ni mti special ambaye Mungu alitengeneza kwa sababu ya watu wake Israeli. Ilitengenezewa Waisraeli. Mti wa mzabibu ndio unaona inamea Israeli. Na Israeli ni nchi jangwa sana. Afadhali hapa Kilifi mnaweza ona miti ya green, mnaona hii mwarobaini Mkilifi ni green, mnaona huko ni jangwa. Alafu sasa hii mti huzaa sana katika nchi ya Israeli, kwa sababu huwezi kupata kama imepandwa nchi zingine. Haleluya. Hata zile original zinatoka Israeli, zinakuja na ndege, zinakuja na meli ili kuuziwa watu wengine. Mti wa mzabibu. Na ndio tu watu tunatumia katika kumega mkate wa Mungu, kumega mkate wa Yesu wakati wa tunatengeneza tunakula meza ya Bwana, ndio inatumika. Na Yesu aliitumia katika meza ya Bwana wakati wa Pasaka. Akaambia wanafunzi wake, mniandalie Pasaka. Wakaenda kwa nyumba ya mtu mmoja, wakaandaa Pasaka. Sasa ile Pasaka kulikuwa na siku ya mikate isiyotiwa chachu. Wakafinya ile mzabibu, wakaweka kwa kikombe. Yesu akainua ile mzabibu akasema, hii ndio damu yangu na hii mkate ndio mwili wangu. Kwa hivyo walikula mzabibu. Baada ya hayo Yesu akasema, sitakunywa tena mzabibu kwa hapa mpaka tutakapokunywa na nyinyi mzabibu kule mbinguni. Kumaanisha kwamba kuna mzabibu ya mbinguni. So hii ni mfano wake. Sasa kuna ile ya mbinguni. Haleluya. Sasa ametoa mfano wa yeye ni mti wa mzabibu, kwa sababu mzabibu ni kitu ya maana sana, na tena ina utamu sana, ambaye Mungu akipenda hii mwezi tunaenda tutakuwa na meza ya Bwana na tutatumia mzabibu kama vile maandiko yanavyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa anasema mimi ni mti wa mzabibu na baba yangu ni mkulima. Msomaji nisomee mstari wa kwanza na ya pili na ya tatu.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio?
Mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Yes. Jina la Bwana libarikiwe sana mpaka hapo.
Amen.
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 Sasa hapa anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Yaani Yesu ni mzabibu wa kweli.
Amen.
Ile original. Haleluya.
Amen.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Amen.
Na kila tawi isiyozaa kwa ile mzabibu.
Amen.
Mzabibu huzaa sana, hujaa moja, huzaa nyingi sana. Lakini anasema kila tawi katika ile mti wa mzabibu isiyozaa ulikatwa na kutupwa.
Amen. Amen.
Anasema Mungu mwenyewe ambaye ni baba wetu ndio ni mkulima, yani anaweka fertilizer, anafalilia ile miti iweze kukua, ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Sasa anasema matawi ni sisi, ambaye akasema mkae ndani yangu nami ndani yenu ili muweze kuzaa sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukikaa katika ndani ya Yesu, tumekaa katika ile mzabibu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na mtu yeyote asiyekaa katika, asiyezaa matunda, asiyekaa katika utakatifu, asiyefanya kazi ya Mungu, anasema ya kwamba ukatwa na kutupwa, alafu inachomwa. Ina maana ya kwamba kuna watu wanaondolewa katika nyumba ya Mungu wasipokaa katika utakatifu. Kuna watu wanaondolewa katika nyumba ya Mungu wasipofanya kazi ya Mungu. Inakatwa na kutupwa nje kwa sababu haina faida yoyote. Yesu akatembea pamoja na wanafunzi, wakakuta mti mmoja haina matunda. Yesu akatembea pamoja na wanafunzi wake, akakuta mti haina matunda. Akasema kwa sababu haina matunda hata ya kukula, manake walikuwa na njaa, walikuwa natarajia tumefika kwa jangwa, hii mti ingetupatia chakula, ile mti. Yesu akailaani ile miti ikakauka. Kesho yake wanafunzi kupita hapa, ile miti imekauka kwa sababu haina faida yoyote. Yesu alilaani hiyo miti kwa sababu haina chochote, alitarajia matunda na hakuna. Akaikemea ile miti ikakauka, haina faida yoyote. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu ni lazima ufanye kazi za Mungu, lazima ufanye bidii kwa kazi ya Mungu ili wewe usilaaniwe na Mungu ukakauka, usikatwe kwa ile mti wa mzabibu ukaondolewa, kwa sababu kanisa ndio mti wa mzabibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anaongea akitumia jina mzabibu, anamaanisha kanisa. Haleluya. Kwa sababu kanisa ni Yesu yeye mwenyewe. Amen. Na sisi wote tumeishika Yesu. Sisi wote tuko katika mwili wa Yesu. Na ndio Yesu akasema, hii ndio mwili wangu na damu yangu. Mnywe damu yangu na mule mwili wangu. Haleluya. Kwa sababu sisi wote ni kanisa. So ametumia kanisa kwa mfano wa mti wa mzabibu. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu hawezi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii katika kanisa, Yesu anasema naliondoa kwa sababu haina faida yoyote. Ina maana ya kwamba lazima sisi tuwe katika mstari wa mbele katika kumtumikia Mungu. That is number one. Number two, ya kwamba kila mtu aangalie kipawa chake. Kwa sababu usipotumia kipawa chako wewe unaondolewa, hauna faida yoyote katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Maana mahali pengine anasema kuna wengine walifunika chini talanta yao walipoulizwa ulifanya nini katika ufalme wa Mungu, wakaonekana ya kwamba hawana faida yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo katika kanisa, katika mti ambaye ni ya kweli, ambaye ni Yesu. John 17:17, Yesu mwenyewe anaongea na baba yake ambaye ni Mungu. Maana Yesu ana baba yake ambaye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akamwambia, uwatakase hao watu katika neno lako, kwa sababu neno lako ndiyo kweli.
Pande nyingine amesema neno la Mungu ndio kweli. Sasa pande hii anasema yeye ni mzabibu wa kweli, aaminiaye na kubatizwa ataokoka. Yaani ataokoka kutoka kwa mauti, kutoka kwa uharibifu, maana amemwamini aliye kweli. Ameishi katika mti ambaye ina ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kumbukeni ya kwamba pale mwanzo, in the Genesis, Mungu alipoumba dunia aliweka mti wa uzima katikati ya shamba la Eden. Sasa hapa anasema yeye ndio mzabibu wa kweli. Ile ya mwanzo ndio imekuwa Kristo Yesu. Amen. Ile mti wa uzima imekuwa ni Kristo Yesu sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba yeyote atakayekaa ndani yangu na mimi ndani yake ulizaa sana. Huyo mtu huzaa sana.
Amen.
Kwa sababu anakaa katika mwenendo wa Kristo na kufyenza maziwa na chakula kutoka kwa Kristo Yesu.
Amen.
Anasema anasaa sana huyo mtu. Sasa yule ambaye hayuko kwa Kristo Yesu unyauka, kwa sababu ndani yake haina ile rutuba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa hapa katika mti yule wa uzima ambaye imekuja ikakuwa ni Kristo Yesu ambaye imeitwa kweli. Kwa mwanzo wakati dunia iliumbwa wakaita mti wa uzima. Sasa hapa ni mti wa kweli ambaye ni Kristo Yesu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Ambaye ni mti wa uzima ambaye ndio Kristo Yesu sasa, ambaye mfano wake ni kanisa, ambaye imekuwa ni mti wa mzabibu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Somee mstari wa 5. Nisomee wa 4 na 5.
Soma kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Mstari wa 4.
4, 5.
Kaeni ndani yangu
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
nami ndani yenu, kama vile tawi
Yes.
lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
Isipokaa ndani ya mzabibu, matawi iwezi saa peke yake mpaka ishikilie ile mti.
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio? Ndio?
Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yes. Nyinyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ndio? Huyo huzaa sana. Pasipo Yesu hatutafanya lolote katika huduma. Hata katika huduma ambayo tunafanya kwa kuhubiri Injili na kufundisha neno la Mungu, kama hakuna Yesu hakuna vile tutafanya. Barikiwe brother.
Amen.
Kama hakuna kitu tutafanya bila Yesu, hatutaenda mahali. Bila msaada wa Yesu hatutafanya lolote. Akasema hamutafanya lolote mpaka kuwe na msaada wa Yesu katika huduma, katika uimbaji, katika maombi, katika kanisa. Kukiwa na msaada wa Yesu, sasa hiyo mti unazaa sana, hiyo matawi inazaa sana, kwa sababu kuna msaada wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kwa hivyo tukikaa ndani ya Yesu, naye ndani yetu, nasi ndani yake, anasema tunazaa sana. Tunaanza kuona matunda ya kanisa, tunaanza kuona matunda ya neno la Mungu, ishara na maajabu inaanza kutufuata. Haleluya.
Amen.
Maana yake amesema waaminiao ishara hizi zitafuatana na wao.
Hapa sasa katika hiyo mti tukikaa, ndio tutaanza kuona sasa matunda wa Yesu Kristo. Tutaanza kutembea na ishara za kila aina.
Amen.
Baada ya sisi kuwa mwaminifu na kuwa kwa kweli, kwa sababu tawi ambaye inakaa kwa miti ya ukweli, lazima hiyo tawi pia iwe la ukweli.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka mzuri.
Amen.
Kwa hivyo Yesu na kanisa imekuwa mti wa mzabibu, ambaye mti wa mzabibu ni mti mzuri sana na upendwa sana na utunzwa sana. Hata ukila matunda yake unasikia ina sukari tofauti na ile nyingine. Unasikia kuna utamu sana kwa ile tunda lake kadogo tu, unasikia vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kanisa ambaye imekuwa katika mwili wa Kristo. Akasema kikombe hichi cha mzabibu, akawapa wanafunzi, akawaosha miguu, kisha akawapa ile kikombe cha mzabibu, akasema hii ni damu yangu. Akasema sitakunywa hii pamoja nanyi mpaka nikunywe nyingine pamoja nanyi katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Kumbe kuna ingine huko. Haleluya.
Amen.
Sisi tutamani hii ya huko. Haleluya. Akasema hii ingine sitakunywa tena hii mpaka tukunywe pamoja na nyinyi kule. Na hii ya huko itakuwa tamu sana. Wewe unafikiria mzabibu ambaye iko mbinguni? Wewe unafikiriaje? Si ni tamu kuliko hii ambayo iko hapa? Kwa hivyo kumaanisha mbinguni kutakuwa na matunda, kutakuwa na nini, kutakuwa na vitu vizuri katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tujikaze tuingie huko. Na hii ndio injili ambaye watu wamekosa kuhubiri. Kuhubiria watu, kumwambia kwamba ufalme wa Mungu inakuja, okokeni twende mbinguni. Si kuokoka na kwenda kanisani, kwa sababu mtakuishia hapa alafu basi. Sasa wewe usipojua kwamba kuna kwenda mbinguni, mambo yako itakuwa hapa tu. Sasa utaangalia mbinguni na mimi. Mbinguni lazima niwe mtakatifu. Right? Lakini ukijua tu mambo ya hapa kwenda kanisani, ukumbuki mambo ya mbinguni, ukumbuki kunyakuliwa. Nilifundisha Jumapili moja juu ya rapture. Hata sijamaliza hiyo bado nitafundisha. Nilipofundisha hiyo ndio nikaingia mafundisho ya madhabahu, kufunja madhabahu. Ile ya rapture bado tutafundisha, nitawafundisha kwa sababu nataka wewe ujue, akili yako ijue Yesu anakuja kuchukua kanisa, tunaenda mbinguni. Na usipojua huko wewe utakuwa ya hapa. Lazima ujue hiyo. Kwa sababu huwezi enda mahali hujui. Mzee Ronald, huwezi enda mahali hujui. Ati unafunga macho tu basi naenda Nairobi. Na wewe hujui unaenda Nairobi, hata utaulizwa na conductor, wewe unaenda wapi? Lazima ujue unaenda mbinguni. Na lazima ujue Yesu anakuja, isipokuwa ndani yako. Na ndio wahubiri wameharibu injili. Hawahubiri watu habari ya ufalme wa Mungu, tunahubiri mambo mengine tofauti. Lakini kwa ufalme Yesu anasema enendeni mkahubiri injili kwa mataifa, mkisema ufalme wa Mungu imekaribia. Hiyo ni Yesu alisema kabisa. Akasema ya kwamba na yeyote atakayeamini na abatizwe. Watu wamekosa kufuata hiyo. Haleluya.
Amen.
Watu wanakimbilia mahali kuna miujiza. Watu utafuta miujiza, ni wachache wanatafuta ufalme wa Mungu. Mahali kuna miujiza na mambo ingine. Lakini ile waneno wa kukaa katika msingi wa neno inakosa. Manake wale wanakimbilia huko hawapati neno ya kwamba yeyote atakayeamini Yesu ana uzima wa milele.
Amen.
Hiyo inakosekana kabisa, lakini ile mambo ingine miujiza na nini inafanyika, na kutoa mapepo na kufanya ingine na ingine. Lakini injili kamili ya mti wa uzima ambaye ni mti wa mzabibu wa kweli haihubiriwi kwamba yeyote atakayeamini Yesu ana uzima wa milele. Ama tubuni mkapatizwe kwa jina la Yesu mkapate uzima wa milele.
Amen.
Mubadilike, muache dhambi mkaingie katika uzima wa milele.
Amen.
Aminini Yesu ili mpate uzima wa milele.
Amen.
Hiyo ilikosa. Utatafuta saa hii utakosa. Ni wachache sana. Maana tunakimbilia mahali kuna tunaambiwa tubu ndio ubarikiwe. Nahubiri baraka. Naambiwa panda mbegu. Sasa wewe kwa sababu unataka kuwa tajiri, kwa sababu na mambo yako, Unapanda mbegu. Sasa ile mhubiri amekosa kuhubiri injili yenyewe ambayo ni ya uzima wa milele ni hii. Yohana 3:16. Mimi ndiyo njia ya uzima. Yesu anasema yeyote atakayeniamini ana uzima wa milele. Mimi ndiyo njia na uzima. Imekosa hiyo. Maana watu wanaangalia mambo nyingine. Yesu akawaambia, hamnifuati kwa sababu ya neno la Mungu, mnanifuata kwa sababu mlikula mkate jana, kwa sababu ya chakula. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba tunaenda wapi. Tuko hapa na tunaelekea wapi. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa wale ambao wanafundisha neno na kusikia neno la Mungu na kufundisha neno la Mungu kamili, ana watu wachache. Nilikuwa naona kanisa ya Harrison Ng'ang'a, yule mtumishi wa Mungu, yule anahubiri polepole, nafundisha tu polepole huyo bishop. Na anafundisha neno mzuri, mzuri kabisa, hata ukisikiza kwa TV anahubiri neno la Mungu vizuri, lakini utakuta wako na watu wachache. Hata ako na television, hata ako na TV. Mtumishi wa Mungu anahubiri vizuri, anafundisha maandiko vizuri, hata ukasikia yakosema huyu mhubiri anafundisha. Lakini ukienda kuangalia ile watu wako naye ni wachache sana. Na ako na television, ako na radio, lakini wenye kusikiza, wenye kwenda kwa hiyo kanisa ni watu wachache. Ni kwa sababu anafundisha neno. Haleluya.
Amen.
Aje fundisha, hana ile miujiza. Anafundisha neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa kuhubiri neno na kufundisha neno hakuna mtu atakusikia. Lakini tukianza kufanya miujiza na kutoa uongo na kudanganya watu, watu watajaa hii nyumba mpaka tuende nje kwa sababu ya uongo. Lakini tukifundisha neno la kweli, la neno la mti wa mzabibu la kweli ambaye ni Kristo na kanisa, hakuna mtu anakusikia. Mtu anataka kusikia miujiza, nitabarikiwa. Panda mbegu ndio ubarikiwe, fanya hivi ndio ubarikiwe. Lakini utabarikiwa, lakini utaingia ile uzima wa milele, sababu unatafuta mambo ya hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Bado tuko pamoja.
Amen.
So Yesu akasema hapa sasa, yeyote atakayekosa kukaa katika kuzaa katika ile mti ambaye ni yeye Yesu, ulikatwa na kutupwa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu watu hupenda mambo nyingi, mambo tu, lakini wale wachache ambaye wanangojea Kristo wanasikiliza neno la Mungu. Yaani msingi ya hiyo watu ni neno la Mungu kuliko hiyo miujiza. Msingi yake anatamani neno la Mungu kuliko miujiza. Na ukifuata hii ndio una uzima wa milele.
Amen.
Maana Yesu anasema ya kwamba mimi ndiyo njia na kweli.
Amen.
Soma hiyo brother, hata ilikuwa hatusomi hiyo Yohana 3:16. Tumekosa hiyo, na watu hutafuta mambo mengi. Na kuna wahubiri wanafundisha vizuri, watu wanaelewa, wanafuata neno la Mungu, lakini unakuta ni wachache. Haleluya.
Amen.
Lakini ukikuta mhubiri anasema, anakuambia nitaua hiyo, nitaua adui yako, nitaua nani wako, unakuta watu wanajaa mpaka wanakanyangana. Kwa sababu wewe unataka ile adui yako akufe. Wewe unataka ile mtu angamie. Sasa utaenda kwa hiyo mhubiri ndio akuulie. Akuulie hiyo mtu akufe. Kwa nini unataka mtu akufe? Si uombe abadilike na kuingia uzima wa milele. Abadilishwe na Yesu Kristo. Brother, soma 16, mstari wa 16 peke yake. Yohana 3:16 peke yake.
10. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Uzima wa milele. Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu sana, akamtoa Yesu Kristo ili yeyote atakayeamini ana uzima wa milele.
Amen.
Sasa hiyo tulipotea. Dunia hubiri hiyo. Mhubiri akisimama hivi anataka, anaangalia, anataka kugeuza ile mawazo ya watu. Anageuza mawazo ya watu ndio apate faida. Mwingine hivyo. Lakini wahubiri ambao wanahubiri neno la Mungu hii ambaye mimi ndio njia na uzima, ambaye Yesu anasema hakuna yeyote atakayeamini ana uzima wa milele.
Amen.
Hiyo watu hawapati hiyo. Haleluya.
Amen.
Hata tunaona wengine Waislamu wanaingia, anampata mhubiri, anamfanyia ibada, Muhindi, watu wasiojua Mungu, lakini hawezi kubadilika kwa sababu hajaambiwa ukiacha ile Yesu ana uzima wa milele. Atajuaje bila kuambiwa? Atabadilikaje bila kuhubiriwa? Lazima ihubiriwe. Maandiko nasema atajuaje bila kusikia? Mpaka ahubiriwe.
Amen.
Sasa tumekosa kwa sababu ile spirit iko sahihi katika duniani, ile roho iko duniani sahihi ni mambo ingine tofauti ya kupoteza watu. Wewe unafikiria ni kweli na si kweli. Akasema wanajifanya wanakaa kama malaika wa nuru, huwezi jua. Ukiangalia ni kama ni yeye na si yeye. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo tukikaa katika mti wa mzabibu ambaye ni Kristo Yesu na kanisa, tutazaa sana.
Amen.
Na mambo yetu itaenda mpaka ufalme wa Mungu. Na tutarithi hiyo ufalme wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.